Aina tatu za uchawi. Aina ya kwanza ni ile inaitwa black magic au uchawi mweusi. Aina ya pili ni ile ambayo inaitwa white magic au uchawi mweupe, na aina ya tatu ni ile inaitwa red magic au uchawi mwekundu. Nataka tuangalie uchawi hii aina tatu ikiwa ndani ya watu ama ndani ya mtu, huwa unaweza ukaitambua kwa ishara gani na gani. Kwa hivyo nitakupa ishara tatu na mifano. Na ukisoma Hosea 6:10, maandiko inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo mtu akiwa na maarifa huwa inamzuia kuangamia mahali watu ambaye hawana maarifa huwa wanaangamia. Kwa hivyo tuanze na uchawi mweusi au kwa kizungu black magic. Watu ambaye wanatumika au wanatumikia kwa kujua au pasipo kujua black magic ni watu ambaye wanayeongozwa na chuki au na wivu, na ni watu ambaye wako tayari kuua wenzao bila kupata chochote. Kwa mfano, unaweza ukamwona mtu amezaliwa na ndugu yake, na huyo ndugu ambaye amezaliwa naye akawa amepata mke mzuri na akawa amebarikiwa na watoto wa kiume na watoto wa kike, na wakawa wanafanikiwa au wananawiri kwa maisha. Na ndugu wa huyo mtu ende ikawa ni ndugu yake mkubwa kwa mfano, akawa amemsikilia wivu na akashindwa kuelewa ni kwa nini mdogo wangu akawa amefanikiwa katika ndoa, amepata mke na watoto na wananawiri, na inaonekana ana ndoa nzuri ama wana mafanikio ya ndoa, na yeye bado hajaoa, au pengine ameoa na ndoa yake haidumu, au ameoa na ndoa yake haina amani. Na kwa sababu ya hiyo roho ya wivu na hiyo roho ya chuki, kuona mwenzake anafanikiwa kumliko, akawa na wivu na akaanza kuinua vita kinyume na ndugu yake au kinyume na dada yake. Hata kwa mfano mwingine, unaweza ona dada ameoleka, dada wa mwisho au dada wa pili, na yule dada mkubwa hajaoa, I mean hajaoleka, na akawa na wivu kwa nini wadogo wake wameoleka au mdogo wake ameoleka mbele yake, au mdogo wake amepata watoto na yeye bado hajapata mtoto. Akawa na wivu na chuki na mwenzake bila sababu nyingine, ni kwa sababu ya mafanikio yake. Au ukaona kuna mtu ananawiri katika area ya biashara au kazini, mlisoma naye, ama ni ndugu yako au ni dada, ni mme wako ama ni mke wako, na kwa sababu ya vile ameanza kunawiri na wewe bado haujanawiri kama yeye, na enda ikawa umekuwa ukitafuta mafanikio kama yeye haujaipata, badala ya kumsupport na kusimama naye kumuombea ili afanikiwe zaidi, maana mafanikio yake ni mafanikio yako na ni mafanikio ya watu wengine. Maana leo ukiwa na shida utakimbia kwake kutafuta msaada, na unaweza ukasaidika kwake, kwa sababu ako mahali anaweza akasaidia nyumba yenu au akakusaidia ama akawa msaada kwako au kwa mwanao kesho ama siku zingine. Kwa hivyo unakuja kupata ile roho ambayo inamtawala mtu sababu ya wivu ya kutokuona mwenzake amefanikiwa afurahie, huwa anaanza kupigana na huyo mtu, na ndio utaona hiyo wivu pamoja na chuki itamlazimisha kuenda kwa uchawi, kwa uganga, kwa uabudu mapepo, ili apate nguvu ama uwezo fulani ya kichawi ama ya kishirikina, avunje hiyo ndoa, aangushe hiyo kazi ama aangushe hiyo biashara. Yesu alifundisha akasema, adui za mtu ni yule wa nyumbani mwake. Kwa hivyo ukiona mtu yote ambaye utasikiza video hii, wewe au mtu ambaye unajua huwa anachukia wengine au anakuwa na wivu wakati anaona mafanikio ya watu wengine, mara mingi when you see that ni kumaanisha hiyo roho ya black magic kama uchawi mweusi imepata kibali kwako, au inatumia mtu kama huyo ambaye utamuona na ishara kama hiyo. Na dawa ni kuanza kujitenganisha na mtu ana roho kama hiyo, au kujitenganisha na roho kama hiyo ikiwa ndani yako. Na wale wengine wa uchawi ya pili ni wale ambayo tunaita white magic.
Uchawi mweupe, mara mingi hii uchawi inakuwa ni kwa watu ambaye wanatafuta jibu ama jawabu ndani ya kila kitu au ndani ya mambo yote, ili waweze kuthibitisha ya kwamba wanajua jambo fulani. Kwa hivyo ni watu wanaweza enda shuleni wakasoma, sio kwa sababu masomo hiyo iwasaidie kimaisha na isaidie watu wengine, ni kwa sababu wanataka kujionyesha au wanataka kujitambulisha, waonekane, wasifike. Sio kwa sababu wanatafuta maarifa fulani ama elimu fulani ili wawe wa msaada kwa watu. Wanapenda ishara nyingine, wanapenda kuthibitisha au kuonyesha kila kitu wanayejaribu kuifanya. Hawa ndio watu ukiwaona hata kwa mitandao ya kijamii kwa mfano, huwa wanakuwa na mazoea ya tunaita kufanya publicity kila kitu ambaye inawahusu. Wana tabia ya kujionyesha. Akishika ujauzito lazima aipost kwenye social media. Akiwa anajenga lazima aidhihirishe kwa watu. Akiwa pengine kuna maendeleo fulani amefanya, ni gari amenunua, lazima aonyeshe watu. Wanakuwa na tabia ya kutaka kujionyesha. Na hata utapata kama ni masomo wanasoma, watasoma kwa ajili ya kujulikana. Ndio baadhi ya watu wamesoma sana, haina makusudi mengine. Ikiwa ni kazi atapata, atatafuta ili watu wajue pia yeye ako kwa kazi au ana kazi kama watu wengine. Ikiwa ataoa, aoe kwa sababu amepata msaidizi katika maisha ambaye watashirikiana, watakuwa na amani, watainuka pamoja na kusaidiana kifikra na kimawazo kimaisha. Lakini kwake ataoa bibi ili aonyeshe watu wengine pia naye ameoa. Bahati mbaya watu kama hawa wasipofaulu maishani huwa wanakuwa na vita na mtu yeyote ambaye amefaulu, maana huwa wanaona ni kana kwamba waliefaulu kwa maisha wamewashinda, na huwa wanakuwa na vita na wao. Na hawa ndio baadhi ya watoto, ukizaliwa na watoto au na ndugu na dada kama wale, unapaswa ujitenganishe na wao, maana hata hawa huwa wanaenda to another extent. They can kill to anybody that try to outshine them. Ikiwa utajenga nyumba mbele yao, wanaweza wakakuua. Ikiwa unaweza ukafungua biashara ikanawiri kabla yao hajafungua ikanawiri, wanaweza wakakuua ili wabakie on top of the game ama on top of that business. Kwa hivyo wakati unaona watu kama hao wanadhihirisha ama wanakupatia red light, ni watu wa kujitenganisha na wao. Na ukiona roho kama hiyo, unaanza kujitenganisha naye kwa maombi yako. Uchawi wa mwisho ambaye tunamalizia ni ile ambaye tunaita red magic ama uchawi mwekundu. Na hawa ni aina ya watu ambayo hubeba hiyo roho ama hiyo roho inafanya kazi ndani yao. Ni wanadamu ambayo huwa wanapenda kuinuliwa, huwa wanapenda ishara nyingine kutawala watu wengine, na ishara nyingine ni watu ambayo huwa wanapenda madaraka, na hawa huwa wanakuwa tayari kuua kwa ajili ya kupata cheo. Na tabia kama hizo ama ishara kama hizo tumeziona katika familia. Unaweza ona kuna mtu pengine wamezaliwa watoto tano kwa mfano, na yule mdogo akawa ameoa na ndoa yake imesimama, amenawiri ama amefanikiwa kwa taaluma tofauti, na yule mkubwa akawa anaona ni kana kwamba huyu mdogo amechukua cheo yake, yeye ndiye alistahili kufanikiwa kuliko wale wengine wote. Na wivu aina hiyo ama uchawi wa aina hiyo inapofanya kazi kwa mtu ama kwa watu, huwa inafanya mtu anakuwa mbinafsi sana. Anaweza kaahidi watu vitu ambaye hawezi akatimiza, bora tu apate ile cheo. Na tunaweza tukaiona kwa mfano ambaye nilikuwa nakupa, mtoto anaweza kuwa amezaliwa watano, lakini akawa amefanikiwa kwa maisha kama boma ya Yusufu. Wa mwisho alikuwa amefanikiwa na ndiye alikuwa na nyota kubwa. Wale wengine wakawa wanamuinukia na kiwango ya kufika mahala pa kumuuza, kwa sababu huwa wanataka hao ndio wabakie kwa cheo, sio mtu mwingine. Wakati unaona roho kama hiyo kwako ama kwa mtu, anza kujitenga naye.